بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب بدء الأذان، kuanza kwa adhana. Ajaba Allahu salata ala almuslimin, amewajibisha Allah swala juu ya Waislamu, liyakunu daiman mutadhakkirina azamata al-ali al-a'la, ili wawe ni wenye kudumu kumkumbuka au kuukumbuka ukubwa wa aliye mtukufu aliye juu. Liyakunu, ili wawe daiman wenye kudumu, mutadhakkirina, wenye kumkumbuka, wenye kuukumbuka, azamata al-ali, azamata al-ali, ukubwa wa aliye mtukufu al-a'la, aliye juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Fayattabi'una awamirahu wa yajtanibuna nawahiyahu, fayattabi'una awamirahu, ili wafuate amri zake, wayajtanibuna nawahiyahu, na ili wapate kuepuka makatazo yake. Walidhalika qala fi muhkam kitabih, na kwa sababu hiyo amesema Allah katika muhkam wa kitabu chake, yani kitabu chake kilichokuwa muhkam, wa huwa min idafati sifati ila mawsufihi fi kitabihi almuhkam. Sawa, amesema nini? Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakataza machafu na maovu. Waja'ala afdala as-salah, na akajalia iliyo bora zaidi katika swala, ma kana jama'atan, ni ile iliyokuwa kwa jamaa. Sababu salatu aljamaa tazidu wa tafdhulu ala salati alfadhi bi 27 daraja. Kwa swala iliyo bora ni swala inayoswaliwa kwa jamaa. Liyudhakira almuslimuna ba'dhum ba'dha, ili wawakumbushe Waislamu baadhi yao kuikumbusha baadhi nyingine, fi shu'unihim, katika mambo yao, wahtiyajatihim, na katika haja zao. Yani mathalan ingekuwa hakuna swala za jamaa, watu wote kila mmoja kwa nyumbani kwake, jambo linakuwaje? Jambo linakuwa ni gumu kwa watu waliozoea swala za jamaa na kukutana kila mara katika swala, katika ibada. Basi jambo hili kwao ni faraja na ni kheri. Kwa jambo hili kama halipo, na ukienda mahali hakuna jamaa, tunaona kuna naqsu kabir, upungufu mkubwa kabisa, na si mahali pa kukaa hapo. Watu hawaswali swala za jamaa, taka jamaa mpaka usafiri ndio utakwenda kuipata huko mbali kabisa. Jambo likiwa namna hiyo, mambo yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo watawakumbusha, ili wawakumbushe Waislamu baadhi yao kuwakumbusha baadhi nyingine katika mambo yao na katika haja zao. Wayuqawu rawabit al-ulfa, na ili wapate kuyatia nguvu yale mafungamano ya kuzoeana. Rawabit al-ulfa, mafungamano ya kuzoeana, yani mazoeano, mafungamano yale na kuyatia nguvu. Walittihad bainahum, na kuwa kitu kimoja kati yao. Wamatahana waqtu salah, na wakati utakapofika au utakapofika wakati wa swala, fala budda min amalin yunabbihu alghafil, basi hakuna budi kupatikana amali ambayo itamzindusha, itamtanabahisha aliyeghafilika, wayudhakkira sahi, na itamkumbusha aliyesahau, hatta yakuna lijtimau amma, mpaka au ili upate kuwa mkusanyiko ni wenye kuenea, ili upate kuwa mkusanyiko ni wenye kuenea. Faatamara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akafanya mkutano Mtume sallallahu alayhi wasallama maa sahabati, Pamoja na masahaba, fima yafalu lidhalika, kuhusu lile ambalo watalifanya kwa ajili ya jambo hilo. Jambo gani tulifanye la kumkumbusha aliyeghafilika, kumtanabaisha aliyeghafilika na kumkumbusha aliyesahau? Tufanye nini? Akawa amefanya itimaa na mu'tamar, mkutano wa kushauriana, kwa sababu kuna mambo katika dini ambayo huwekwa vile vile kwa kushauriana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kufanya hivyo, au amruhum shura bainahum, jambo lao ni kushauriana, ni shura baina yao, mashauriano. Na kisha wahi unakuja ku lile alilokiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mashauriano, basi inakuwa ndio sawa na ndio linaloungwa mkono na wahi. Tayib, anasema rahimahullahu ta'ala, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, ikasema baadhi yao, narfa'u rayatan, tupandishe bendera, tunyanyue bendera, idha hana waqtu salah, utakapofika wakati wa swala, liyaraha nnasu, ili waione watu. Kwa wakati wa kuswali ukifika, tunapandisha bendera, watu wakiona bendera imepanda, basi watakuswali tayari. Kuna baadhi ya watu walitoa ushauri huo. Falam yardau dhalika, hawakuridhika na hilo, liannaha la tufidu an-naima wala al-ghafila, kwa sababu halimpi faida aliyelala wala aliyeghafilika. Mtu yuko ndani amelala, kama ni salatu alfajiri, watu wako usingizini, wapandisha bendera naye ataona. Au hata wakati wa mchana giza limeingia, watu katika majumba yao, utajuaje kwamba sasa alasri imeingia au magharibi imeingia? Utajuaje? Utakuwa na kazi wanakuchungulia bendera imepandishwa au bado. Tayib, kwa hiyo hawakuridhika na hilo. Waqala akharun, na wakasema wengine, nushilu naran ala murtafa'i alhidhabi, tuwashe moto juu ya mwinuko, katika mnyanyuko juu ya kilima, mnyanyuko wa kilima, alhidhab, ala murtafa'i alhidhab, juu ya mnyanyuko wa kilima, kwenye kichuguu hivi tuwashe moto pale juu. Wakati wa swala umefika, tuwashe moto pale. Watu wakiangalia moto wawaka. Je, kama hakuna kilima tutawasha moto wapi? Falam yuqbal aidha, halikukubaliwa hilo vile vile. Wa ashara akharuna bibuq, na wakaishiria wengine kwa tarumbeta, kwamba lipulizwe tarumbeta. Wa huwa ma kanat alyahudu tastamilu, na hilo tarumbeta ndilo ambalo walikuwa Mayahudi wakilitumia liswalawatihim, kwa ajili ya swala zao. Mayahudi walikuwa wakitumia tarumbeta kwa ajili ya swala zao. Sasa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutumie albuq, tutumie tarumbeta wakati wa kuswali. Swala ikifika lipulizwe tarumbeta, watu watasikia tarumbeta hilo, swala tayari sasa. Fakarihahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukia hilo, akalichukia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li'annahu lam yakun yuhibbu taqlida alyahudi, kwa sababu yeye alikuwa, kwa sababu hakuwa yeye anapenda kuwafuata Mayahudi, kuwaiga Mayahudi fi amali ma, katika amali yoyote. Hakuwa anapenda kuwaiga Mayahudi katika amali yoyote, yani hataki kuwaiga Mayahudi. Wa ashara ba'dhum bin naqus, na wakaishiria baadhi yao kupigwa kengele wakati wa swala ikifika, tupigwa kengele geng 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 geng, tuna msikitini. Wa huwa ma yastamiluhu an-nasara, na hiyo kengele ndio ambao walikuwa wanaitumia manasara. Fakarihahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam aidha, akaichukia vile vile mtume, akaichukia mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Wa ashara ba'dhum bin nida, na wakaishiria baadhi yao, ni wakatoa ushauri, wakaishiria baadhi yao kwa ulingano, paitwe pigwe mbiu ulingano. Fayaqumu ba'dhu an-nas, wasimame baadhi ya watu, idha hanati as-sala, inapoingia swala, itakapoingia swala au itakapokaribia swala, wa yunadi biha, na ilinganiwe kwa hiyo swala. Fakubila hadha ar-ra'i, ikakubaliwa rai hii.
Kwamba ipigwe mbiu sasa ya kuwaita watu. Wakana ahad almunadin, na alikuwa ni mmoja wa wenye kutoa ushauri wa ulingano Abdullah ibn Zaid al-Ansari. Fabainama huwa baina an-naimi wal-yaqdhan, wakati alipokuwa yeye Abdullah ibn Zaid yuko kati ya kuwa mwenye kulala na aliyekuwa macho, baina ya mwenye kulala na macho, alikuwa katika hali hiyo. Idh arada lahu shakhsun, ghafla alimtokea yeye mtu, amepitwa na kijiusingizi, amepata kijilepe cha usingizi kidogo, mara kuna mtu akamtokezea. Waqal, na akasema, ala uallimuka kalimatin, je, nikufundishe maneno ambayo taquluha inda nidai bis-salah, utayasema wakati wa kulingania swala. Qala bala, akasema Abdullah ibn Zaid, kwa nini nifundishe? Faqala lah, akamwambia, qul, sema, Allahu akbar Allahu akbar marratain, kwa itakuwa ni mara nne tayari. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Watashahad marratain, nasema ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili. Thumma qul, kisha sema tashahad, kwa maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma qul hayya ala as-salah, kisha sema njooni kwenye swala. Hayya ala as-salah, njooni kwenye swala. Marratayn, mara mbili. Thumma qul hayya ala al-falah marratayn, kisha sema njooni katika uongofu mara mbili. Thumma kabbir rabbaka marratayn, kisha muadhimishe Mola wako mara mbili. Sema Allahu akbar Allahu akbar marratayn. Kabbir, muadhimishe Mola wako mara mbili. Thumma qul la ilaha illa Allah, kisha useme la ilaha illa Allah. Falamma istayqadha, alipoamka, tawajjaha ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa akhbarahu ru'yah, alielekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuelezea ile ndoto yake. Faqala innaha la ru'ya haqq, hakika hiyo ni ndoto ya haki. Kwa hiyo mpaka hapa huu ni wahi, yule aliota ukasadikishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba adhana imewekwa kwa njia ya ndoto, ru'ya manam. La, yule alipoota Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye akamwambia maneno haya, innaha la ru'ya haqq, hakika hiyo ni ndoto ya kweli. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaipitisha, na sisi tunaamini kwamba as-sunna, sunna iko katika thalathat anwa au thalathat aqsam: sunna qawliya, sunna fi'liya na sunna at-taqririya. Zote hizi ni sunna. Jambo amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya, au amelitenda yeye mwenyewe, amelifanya sallallahu alaihi wasallam, au limefanywa yeye akalinyamazia akalikubali. Sasa hapa kuna takrir, kadhalika kuna qaul kwamba innaha ru'ya haqqun. Thumma qala la, kisha akamwambia laqin dhalika Bilalan, mfundishe hiyo adhana Bilal, kamfundishe hiyo adhana Bilali, fa innahu anda sautan minka, kwa sababu ni mwenye sauti kubwa zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo muadhin anatakiwa awe na sauti kubwa ili sauti yake ifike mbali. Kuna mwingine hata akiadhini na kipaza sauti ajisikia yeye mwenyewe tu, au watu wapo jirani tu, sauti yake ni ndogo, hawezi kuwa muadhin, sauti yake kukoroma. Anatakiwa mtu mwenye adhana mwenye sauti kubwa ili sauti ifike mbali, na kama anatumia kipaza sauti basi akitendea haki kipaza sauti, watu walio mbali wasikie nidaa. Kwa hiyo akamwambia mfundishe Bilal, fa innahu anda sautan minka, kwa sababu yeye Bilal ni mkubwa zaidi kwa sauti kuliko wewe. Wa bainama Bilal yuadhin, Na wakati alipokuwa Bilali anaadhini sasa, kishafundishwa anaadhini sasa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alitaadhana. Idh jaa Umar radhiyallahu anhu yajurru ridaahu, ghafla alikuja Umar radhiyallahu anhu hali ya kuwa anaburuta shali lake, rida yaburutika, maana amefunga kikoi, rida ni ile nguo ya juu. Sasa imemponyoka anaiburuta, anakuja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema Umar, wallahi laqad raaitu mithlahu ya Rasul Allah, ninaapa kwa Allah nimeota mfano wake ya Rasul Allah, nipe nimeota hivyo hivyo. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi yao, katika sahihi yake, kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Wa kana Bilal ahada muadhdhinihi au muadhdhinaihi bil Madina, na alikuwa Bilali ni mmoja kati ya waadhini wake wawili pale Madina. Wal akhar, na muadhini mwingine Abdullah ibn Ummi Maktum, wa kana rajulan a'ma, ni Abdullah ibn Ummi Maktum, naye alikuwa ni mtu kipofu. Wa kana Bilal radhiyallahu anhu yaqulu fi adhani as-subh, na alikuwa Bilal anasema katika adhana ya asubuhi, baada hayya ala al-falah, baada ya kusema hayya ala al-falah, as-salatu khairun min an-nawm marratayn, kuamka kuswali ni bora zaidi kuliko kuendelea kulala. Kuamka kuswali ni bora zaidi kuliko kuendelea kulala. Anasema hivyo mara mbili. Maneno haya pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakiri, kwa ni sunna at-taqririyya. Wa aqarrahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala dhalika, na akamtuza yeye, akamkubalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo akawa amelikubali. Wal hadithu akhrajahu Abu Dauda wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. وكان عليه الصلاة والسلام يأمر في فجر رمضان بأذانين، na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha katika alfajiri ya Ramadhani adhana mbili. Awalihima yuqadhu bihi alghafilun, ukitaka utasema awalihima, ukitaka utasema awaluhuma, lakini pia ukisema awalahuma utakuwa huja kwenda mbali sana pia na nahwu. Kwa waji upi? Awalihima badal, sawa, biadhanain, awalihima badalu alba'd min alkull. Ukisema awaluhuma khabari mubtada mahdhuf biadhanain, itafaa kusema huma awaluhuma, itafaa hivyo iko hivyo au hapo iji kwa nasbi itakuwa bitakdiri fi alfi'l ani awwalahuma, hii rafu vipi? Haya, awalihima yuqadhu bihi alghafilun, ya kwanza yao huamshwa kwayo wenye kughafilika, ni waliolala, hatta yantabihu lisahur, ili wapate kuzinduka kwa ajili ya kula daku. Wathani lissalah, na ya pili ni kwa ajili ya sala. Falamma kana Uthman radhiyallahu anhu, zilipokuwa zama za Uthman radhiyallahu anhu, wa kathura an-nas, wakawa wengi watu, mji umekuwa mkubwa, watu wamekuwa wengi. Zada nidaan akhar ala zawra, akazidisha adhana nyingine juu ya sehemu iliyoinuka juu katika msikiti, juu ya sehemu iliyoinuliwa juu katika msikiti, ala zawra, katika almanara, katika sehemu iliyoinuliwa juu katika msikiti. Rawahu al-Bukhari. Alhadith, hadha alhadith akhrajahu al-Bukhari, ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake. Kwa watu walipozidi ikawa ile adhana Ya kuita watu katika zama za Uthman, akaika adhana katika sehemu ya juu, wanaitwa watu walikuwa masokoni waje, kisha inaadhiniwa ile adhana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakopanda al-imam au al-khatib ala al-minbar. Walamma tawalla Hisham ibn Abd al-Malik, na wakati alipotawala Hisham ibn Abd al-Malik ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd al-Shams ibn Abd Manaf al-Qurashi. Hisham huyu alikuwa ni mtawala wa 10 wa Bani Umayya. Bani Umayya katika watawala wao katika kizazi baada ya kizazi cha Muawiya ambao pia ni katika Bani Umayya, kikaja kizazi cha Marwan. Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya alikuwa ni mtawala wa 10. Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd al-Shams ibn Abd Manaf alikuwa mtawala katika wakati wake. Sasa madha faal? Akhadha al-adhan alladhi zadahu Uthman, aliichukua ile adhana ambayo aliiongeza Uthman bizawra, katika sehemu iliyoinuliwa juu katika msikiti, waja'alahu ala al-manar, au katika sehemu iliyoinuliwa juu, katika sehemu iliyoinuka juu katika Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika al-Ajwibatu an-Nafi'a limasaili al-Masjid al-Jami', sawa, amezungumzia masala haya kwa dhana ikifanyika huko sehemu za juu, lakini kwenye mitaa huko na masokoni wakiitwa watu waje msikitini. Ilikuwa katika sehemu ya juu nje ya msikiti, lakini Hisham bin Abdul Malik al-Umawi yeye akaileta msikitini, akaiweka juu ya mnara, waja'alahu ala al-manar, akaijalia juu ya mnara. Thumma naqala al-adhan, kisha akaihamisha adhana alladhi kan ala al-manar, ile ambayo ilikuwa juu ya mnara. Hina suudi al-imam, wakati wa kupanda imam ala al-mimbar, akaileta kwenye mimbar. Fi al-ahd al-awwal baina yadayhi, ala al-mimbar fi al-ahd al-awwal baina yadayhi, sawa. Akaileta juu ya mimbar, anasema akaileta kwenye mnara wakati wa kupanda imamu juu ya mimbar katika zama za mwanzo mbele ya huyo imamu. Na zamani hakukuwa na vipaza sauti, adhana itakiwa iadhiniwe huko kwenye mnara. Ni baadhi ya misikiti na minara, kwa atapanda juu ya mnara au sehemu ya juu au kwenye milango kwa msikiti pataadhiniwa. Ndio adhana ile ilikuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaisogeza hii kwenye mimbar, alafu ile ya kwanza akaileta kwenye mnara, ile ya Uthman. Sasa hapa anasema faulima bidhalika anna al-adhana fil masjid, ikafahamika kwa sababu hiyo kwamba adhana ndani ya msikiti au katika msikiti, baina yadai al-khatib, mbele ya al-khatib, baina yadai al-khatib, mbele za khatib, bid'atun, ni uzushi. Ahdathaha Hisham ibn Abd al-Malik, aliwauzusha Hisham ibn Abd al-Malik. Limadha? Wala maana lihadha al-adhan, wala haina maana yoyote adhana hii, hakuna maana yoyote ya adhana hii. Li'annahu huwa nidaun ila as-salah, kwa sababu hiyo ni nidaa, ni wito wa kwenda kwenye swala. Li'annahu, kwa sababu adhana hiyo huwa nidaun ila as-salah, ni wito wa kwenda kwenye swala. Waman huwa fil masjid, na yule ambaye yuko msikitini, la maana linidaihi, hapana maana yoyote kwa kumuita kwake, tayari mtu yuko msikitini. Waman huwa kharijul masjid, na yule ambaye yuko nje ya msikiti, la yasma'u nida, hasikii ulingano ule. Zamani hakukuwa na kipaza sauti, leo za kuja hapa kwa ajili ya kupata kipaza sauti ili watu walioko nje wasikie, sawa. Sasa wakati huo hakuna kipaza sauti, badala ya kukaa huko nje au juu ya mnara, Waite watu waliokuwa nje waje katika swala, wewe waje waita wao huku ndani, hayya ala swala, wasikika nao watu wa ndani tu, sio ushakuja hawa. Umeelewa? Kwa hata kuonyesha kwamba ile adhana ya mbele ya khatibu au mbele ya imamu katika wakati huu ambao hakuna vipaza sauti haina maana yoyote, kwa sababu yule aliyeko yuko ndani hakuna haja ya kumuita, kashafika, na aliyeko nje hatasikia. Tumefahamu eh? Haya. Wa man huwa kharij almasjid, na yule aliyeko nje ya msikiti, la yasma'u nida, hatasikia nidaa, idha kana nidau fi almasjid, itakapokuwa nidaa au lingano uko katika msikiti. Dhakara dhalika Sheikh Muhammad bin al-Hajj fi al-Madkhal, amelitaja hilo Sheikh Muhammad bin al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhal. Katika kitabu hiki ametaja mambo mengi katika mambo ya bid'a, al-bid'iyat na muhdathat. Al-Imam Ibn al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhal. Qala al-Hafidh fi Fath al-Bari, amesema al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fath al-Bari, wa amma ma ahdatha an-nas qabla al-jum'a, ama yale walioyazusha watu kabla ya swala al-jum'a, min ad-du'a ilayha, kwenye kulingania kuwaita watu kwenye hiyo al-jum'a, bidhikri, kwa kuleta dhikri, wassalati ala an-nabii, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya misikiti tena wakafungua redio wakaweka tepu pale, ikawashwa Qur'ani, watu mpaka huko wasikia wapi wapi, ili wajue kwamba leo Ijumaa. Kuna baadhi ya miji wanafanya namna hiyo. Wengine hawashi tepu isipokuwa wanamkodisha msomaji wa Qur'ani maalum, anakuja kila Ijumaa. Pengine akija atasoma pale, ataambiwa utasoma kutoka saa 5 mpaka saa 6 utakuwa wasoma Qur'ani unaghani, ukimaliza utapewa shilingi 10,000 yako. Kwa hiyo kuna 10,000 ya mtu mujawid na 10,000 ya khatibu. Kuna baadhi ya misikiti kuna namna hiyo, au wengine zaidi ya hapo. Wengine huyo huyo pengine anakuwa khatibu atakuja kuwa kufanya mujawid pale, atasoma Qur'an. Wengine wajua, wengine hawajui. Lakini alhasil kuna watu wanafanya namna hiyo. Asema fahuwa fi ba'd albiladi duna ba'd, hilo liko katika baadhi ya miji kinyume na miji mingine. Wattiba'u salafi as-salihi aula, na kuwafuata as-salafu salih ndiyo bora zaidi. Wattiba'u salafi as-salihi aula, intaha kalamu, na kuwafuata as-salafu salih ndiyo bora zaidi. Mwisho wa maneno yake, yamefikia ukomo maneno yake. Fa'ulima min dhalika kulli, ikafahamika kutokana na yote hayo, anna sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi adhani aljum'a, kwamba sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhana ya aljum'a, annahu kana idha jalasa ala almimbar, kwamba yeye alikuwa anapokaa juu ya mimbar, adhana muadhinuhu ala almanar, anaadhini muadhini wake juu ya mnara. Fa idha intahat alkhutba, inapokwisha khutba, uqimat as-salah, na asema ukimiwa swala. Wama ada dhalika fakulluhu ibtidaa, na sio kuwa hayo yote hayo ni uzushi, ni kuzushwa. Na sio kuwa yote hayo yapi hayo yaliyotajwa na tuliyotaja sisi, watu wakisoma Qur'an, kwani Qur'an pia haifai? Wenyewe wenyewe, kwani Qur'ani sio kheri? Kwani Qur'ani kadha? Kumsalia Mtume swalla sallam pia haifai? Salala pia akasema namna hiyo. Kwa hiyo wakashangaa, kuwashangaa wenyewe, kwamba sasa mmezidi bwana. Haya, amma liqama wa hiya ad-da'watu lis-salati fil masjid, ama iqama nayo ni kuwaita watu kwa ajili ya swala ndani ya msikiti. Faqad ikhtalafat ar-riwayat fi nassiha, zimekhtalifiana riwaya katika msemo wake, katika nasi zake, yani fi nasiha, katika msemo wake. Farawaha Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i mufradatan, ameipokea iqama Muhammad bin Idris Hali ya kuwa yani al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hali ya kuwa mufradatan, hali ya kuwa ni mara moja moja. Farawaha Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ameipokea al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala mufradatan, hali ya kuwa ni mara moja moja, illa lafdha qad qamat as-salah famathna, isipokuwa tamko qad qamat as-salatu ni mara mbili mbili, ithnaini ithnaini. Warawaha Malik ibn Anas, na ameipokea Malik ibn Anas hiyo iqama ameipokea mufradatan, hali ya kuwa ni mara moja moja, kullaha, amepokea zote hizo mara moja moja. Warawaha Abu Hanifata an-Nu'man, kwamba zote mara moja moja, sio? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala as-salati, hayya ala al-falah, qad qamat as-salah. Naam, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, mara moja moja. Wa qad qamat as-salah mara moja. Malik bin Anas. Warawaha Abu Hanifa an-Nu'man mathna mathna, na ameipokea al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah mara mbili mbili zote. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala as-salat, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, qad qamat as-salat, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mara mbili mbili zote. Na ipi ya sawa? Hadithi ziko wazi kuthibitisha kwamba ni mara moja moja, illa qad qamatis salah, na mwisho Allahu akbar, Allahu akbar. Falyuadhdhin almuadhdhin.